Na hili lilionekana wakati wa corona. Walijitokeza kubeza tu, hawakujitokeza kuonesha elimu yao inawezaje kuwa msaada mkubwa kwa watu wasiokuwa na elimu hiyo. Afrika ina maprofesa wengi, kuna PhD nyingi sana, lakini hatukupata ufumbuzi madhubuti katika Afrika Mashariki na SADC. Nafikiri hatukupata ufumbuzi madhubuti wa corona. Aliyokuwa anatutawala enzi hizo alisimama imara kuwaondoa hofu wa Tanzania na kuambia watumie mali asili yao, ndio ilitufanya tuwe salama hadi leo. Tuna maprofesa wengi, wengine hata chai hawataki tunywe, wako wengi, lakini hakuna cha maana walichoonesha na walichofanya. Kwa hiyo si ningependa kuhusishwa na hayo. Mimi ningependa kushauri kuwa mtu akikunyima chake si mtu mbaya hata kidogo. Anakupa nafasi ya kujifunza namna gani utasimama imara ili nawe upambane vyema katika harakati au changamoto ulizozipitia na uwe salama. Bahati mbaya, tumejenga tabia sugu iliyoota mizizi katika nchi zetu za Afrika. Kila linapotokea tatizo hujifariji kwa kujiita ni nchi za kimaskini na kujiwekea mikakati vyema ya kwenda kukopa na kuomba. Ndio wasomi waliokithiri katika. Utakuta mtu kavaa tai vizuri sana, anaongea kizungu vizuri, na wasiojua lugha hiyo wanaamini ni msomi mzuri, lakini hodari wa mambo mawili, kukopa na kuomba. Mi sio muumini wa mambo haya, ila sikukatazi wewe hodari wa kukopa, sikukatazi hodari wa kuomba misaada, kwa sababu mimi nina yangu na wewe una yako. Kwa hiyo ombi langu kwa mnaokwenda kwenye mitandao, mimi napata sana ripoti kwa kutumiwa na wadau. Hata hili nalolizungumza nao nimetumiwa kwa WhatsApp kuwa huenda ARV zitakuwa haba kwa sababu bwana mkubwa huko duniani ameshaweka kiziwizi au amefunga misaada katika nchi za Afrika. Lakini ni wafariji tu, huenda katika nchi za Afrika kuna viongozi watatafuta njia mbadala au watatafuta namna ya kuwafanya watu waende vyema, wasipate changamoto yoyote kutokana na hilo ambalo linaweza kujitokeza. Ushauri wangu kwa nukta ya pili sasa naimaliza, naendelea na nukta nyingine, ni kukusihi tu, mtu akikunyima usinung'unike, usifedheheke. Hapana, anakuimarisha ili nawe uweze kutumia maarifa yako ili uwe imara zaidi katika kupambana na harakati za maisha yako. Huu ni mtazamo wangu kutokana na klipu nyingi zinazotumiwa kuhusu chombo hicho kilichonukuu au kilichoeleza mambo hayo. Nimeona nami nilitolea ufafanuzi huu. Naamini mnaonifuatilia katika mitandao, nafikiri habari hizi hamtoniletea tena. Hii ni nukta yangu ya pili katika mazungumzo yangu katika siku ya leo. Lakini kuna swala la vipimo. Nilikuwa naongea na binti mmoja rafiki yangu, nikamwambia